Mgomo wa walimu wa shule za upili walio chini ya muungano wa KUPPET umeingia siku ya tano leo hii. Walimu hawa wakiongozwa na Katibu Mkuu Akelo Misori wametangaza kuwa mgomo utazidi kuendelea na utakuwa mkubwa sana. Hii ni baada ya KUPPET kutoafikiana na tume ya kuwaajiri TSC.
I want to warn Teacher Service Commission that teachers are not pieces of paper. Even if you gag them not to express themselves in the manner they want in this industrial action, they will make learning difficult in their various schools. The kind of noise that you find around schools will not make learning possible. Mgomo!
Walimu kutoka tawi la Baringo ambao hawakususia kukashifu tendo la TSC la kupeana vijikaratasi ambavyo vitaonyesha walimu walioingia kazini na ambao hawakuingia. Wamesema kuwa vitisho hivyo havitawafanya wao kutoendeleza mgomo wao hadi pale watakaposikilizwa.
We want to tell Teacher Service Commission, no much intimidation you can do to these teachers to go back to class. There is nobody in school. Don't lie to yourselves. Don't, never lie to yourselves. You have sent a template to show the teachers who are absent and present by 11:30 a.m. and 2 p.m. I want to assure you, there is no teacher in school.
Yes. Yes.
And even if there are some teachers, some moles in school, they are not teaching. They are only eating and relaxing in school.
Yes.
Even if you force them to go to class, we shall go and sit in class and relax and look at our phones.
Mgomo huu ukiwafanya walimu kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo kaunti ya Kwale kujitokeza na kufanya maandamano. Walimu hawa wakiwataka wanasiasa kutoingilia majukumu ya TSC. Walimu hawa aidha wakionekana kupuuza agizo la mahakama la kusitisha mgomo wao.
The other day somebody declared our strike illegal and we are told to go back to school. Then we ask, is it only a court order for teachers and not a court order for any other person? Tungeomba rais aanze yeye kuheshimu mkataba na sheria ya koti, yes. Walimu tutafuata.
Walimu walioandamana kutoka kaunti ya Isiolo wakionekana kuwa na machungu kutokana na kutolewa kwa bima ya afya kwa walimu, wamemtaka katibu mkuu wa TSC Nancy Macharia kujiuzulu kutoka kazini iwapo ameshindwa kutetea maslahi ya walimu.
Service Commission is the poorest employer in this country. Na hatutaki mchezo raundi. Huwezi niambia our medical cover, which was 22 billion, the government can reduce this medical cover to 11 billion when the employer is watching. Tunasema Nancy Macharia must go. Tumesema Nancy Macharia must go.
Na huku mgomo wa walimu ukiendelea, shule ya upili ya vijana ya Goto kutoka kaunti ya Makueni imefungwa kwa muda usiojulikana. Hii ni baada ya wanafunzi kudaiwa kuchoma bweni moja katika shule hiyo. Aidha, wanafunzi hao walilalamikia mazingira yasiyofaa shuleni.
Sometimes unapata tu anakazia, tuseme tu chakula tu ananini, wanapunguza chakula, ingine hakunanga maji. Haya, ingine unapata kuna nini za mbunguni hapo.
Mary Kyalo, makala ya Undugu na Elimu.